Msitafute watu wakagombana, tukaonekana sisi mashabiki wa Simba ambao tuko na timu yetu muda mrefu na wakati hiki kitu hakuna Bocco kacheza vizuri, ni mistake kadhaa ambazo zimetokea na maji afunga ile goli alikosa ni goli la wazi. Ni jambo la kawaida kwenye mpira. Kwa hiyo siwezi kuniambia Bocco galasa, haiwezi. Shehe, usinigombanishe. Shehe, Bocco ni mchezaji bora, Bocco ni mchezaji mzuri, Bocco ana uwezo mkubwa zaidi. Ni mistake ndio imetokea kidogo akakosa goli.
Mbona mashabiki wa Simba wametoka vichwa chini, lakini wametoka wakiimba jina la John Bocco? Magoli karibia manne ambayo ameyakosa kwenye mchezo dhidi ya
Unajua Simba walihitajika kupata pointi 3 leo, ushaelewa eh? Walitaka kupata pointi 3. Sasa malengo yetu yalikuwa sio hayo. Tumepambana kadri ya uwezo wetu. Jamaa wakatuini wakapata goli moja, pata pointi 3 wao. Ndio maana unaona mashabiki wengi walikuwa wanaangalia game, wameondoka kama vile wengi wana huzuni. Na huzuni huo malengo yao hayajatimia. Malengo yapate pointi 3. Lakini mimi naambia wana Simba wasio na shaka, bado ligi inaendelea. Tuna mechi ya weekend hapa na Raja. Raja nyumbani lazima atafungwa, atachukua pointi.
Bocco kazeeka hakuzeeka?
Hajazeeka, Bocco yuko vizuri na Bocco ana uwezo mkubwa zaidi. Ni mistake tu ya kawaida imetokea leo, maana hajafunga. Kwa hiyo wala mimi sijui kama Bocco kazeeka. Mbona muda mwingi Bocco hapa nyumbani anafunga magoli mazuri sana.
Kutoka kwa Baleke kuingia Bocco, wana Simba wengi kama hakufurahishwa.
Unajua mbinu za kocha. Kocha ndo mtu wa mwisho. Kocha ni mtu ambaye anayejua nani aanze na nani asianze. Nani aende na nani asiende. Kwa hiyo yeye kakaa chini kwenye benchi lake, kaona nikimtoa huyu kiingia huyu na bado kuna kitu kinaweza kikapatikana. Na maana nasemaje, yani wala kocha hajakosea. Kila mmoja ana nafasi ya Simba ya kucheza. Alianza, alitolewa, aliingia, wote kila mmoja kocha kiwango chake kizuri. Mimi nakwambia kitu kimoja. Kipindi cha kwanza jamaa ndo waliwin league game. Kipindi cha pili Simba ndo walitawala game nzima. Kipindi cha pili chote. Wao wenyewe kuna kipindi walirudi nyuma kunani kuzuia kulinda goli lao. Lakini na ubora Simba umeonekana. Imani tata wao leo kwa walipo watalala miguu juu.
Kwa ulivyoangalia mechi hii ya leo, unaiona Simba kwenda kuvuka kwenye kundi hili?
Yaani sio tu kuvuka tu, Simba inaenda mpaka kwenye hatua ya nusu finali. Sio kuvuka unavyojua shehe. Unajua ukisema kuvuka kama unaikosea Simba. Yaani hapa bado Raja anapigwa hapa weekend ijayo goli 3-4. Tutakaa juu pale bila shaka yote. Kwa tutafuta mtu mwingine. Mimi nakuhakikishia shehe, Simba anavuka na Simba anaenda kwa kufika hatua ya nusu finali.
Simba anavuka na kufika nusu finali.
Nakwambia shehe, nitafute siku nyingine utaniambia.
Watani zako Yanga leo wamefurahia kweli kweli.
Unajua uzalendo wa watu hawana. Hizi timu za kimataifa lazima tuwe nazo pamoja, lazima tuzisupport. Sasa ukiona mwenzako anafungwa au mwenzako ana draw unashangilia, ina maana uzalendo hakuna. Itakuwa wao kitu kimoja na sisi wote tuwe kitu kimoja sawa. Sasa wao kama wao wamefurahia, wao pia kesho pia wana game. Na hiyo sasa kwa sisi tuje pia tufurahie. Lakini kwa sababu mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba hawako hivyo, watakuja kuja ni kusupport Young Africans. Nakuhakikishia hicho kitu.
Mechi ijayo kwa Mkapa unacheza dhidi ya Raja. Nahisi utapata matokeo mechi ya leo.
Yes. Napata matokeo mazuri, napata pointi 3 na goli 3. Nakuhakikishia mshehe. Nakuhakikishia shehe, mziki wa Simba umeonekana leo. Si Raja atusumbui. Tutafunga goli 3 pointi 3. Nakwambia tunamfunga sisi hapa nyumbani. Bila shaka yote. Mimi na imani na kikosi changu bora, kikosi changu kina uwezo, kikosi changu kiko vizuri. Nimeona uwezo kina Chama mkubwa umeonyeshwa leo. Basi bahati kwa sio yetu kina Bocco magoli waliokosa ya wazi, Zali kwa sio yetu. Na siku zote unaambua unaweza leo ukawini vizuri, kesho kutwa ukawini vibaya. Lakini mimi nasema ni mistake imetokea mdogo mdogo, umetuwini, lakini nakuhakikishia weekend ijayo wanasema njoni uwanjani muone burudani, muone raha. Njooni mchukue point 3 zenu mkononi mwenu, 3 na magoli 3. Na kuhakikishia hicho kitu. Sina shaka.
Okay, neno moja Roja kwa mashabiki wa Simba lakini pia na mashabiki wa soka, unawaambia nini?
Kwanza wadau wa Simba na mashabiki wa Simba, tuna timu bora, tuna timu nzuri, ni timu ambayo inaenda kwenye hatua ya nusu finali. Wasiwe na pressure. Wadau wa soka wa Tanzania wote tuungane, tuwe kitu kimoja. Yanga afanye vizuri, Simba afanye vizuri, mradi tufuzu, linki ipande iwe juu zaidi.
Bwana, shukrani.
Asante sana.
Shida. Unaelewa? Lakini kiukweli mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa upande wetu na kivyovyote leo tulikuwa tunatoka na pointi zote tatu. Unaelewa? Lakini bahati isipokuwa ya kwetu leo tumetoka 0, tumefungwa goli moja. Tunajipanga kwa michezo inayokuja hapa kwetu kwa Mkapa.
Kwa spidi hii unaiona Simba kufuzu hatua ya makundi?
Ya, wamenionyesha Simba leo wamenionyesha kitu kizuri. Leo kiukweli Wangekuwa wale ndugu zetu manyoka manyoka leo hapa wangekoga hata sita. Wangekoga sita. Ile timu inacheza ina umoja mzuri kutoka, yani kuvuka mstari kwenda kwenye kufunga. Horoya wana umoja mzuri, wanaonana sana. Wanacheza mipira ya pasi haraka haraka. Lakini amwangalie Mohamed Hussein alivyokuwa anawatibulia mipira yao. Unaelewa eh? Mwangalie yule Sawadogo alivyokuwa anatibua, mwangalie Kanuti. Unaona alivyokuwa anatibua. Yote kwa yote kwamba timu imecheza vizuri, imecheza kimataifa kabisa. Unaelewa? Yani Simba imecheza kimataifa. Unaelewa? Na ndio maana leo mchana nilikuwa nafuatilia kwenye kampuni zile za kubeti za kubashiri matokeo. Sawa eh? Nilipokuja kuangalia matokeo ya Simba na Horoya, pointi zimewiana. Yaani wale wataalamu nikisema kwenye fixture ukiangalia zile pointi zikiwiana, ina maana ni ngumu sana kumtafuta mbabe. Ina maana ukiangalia rekodi zao mara nyingi hakuna rekodi inayembeza mwenzie. Rekodi zao zinawiana, zinafanana. Na ndio maana alikuwa na 2.40 2.40. Unaona, ina maana kwamba hakuna mshindi yoyote anaweza akawa mshindi. Na ndio kilichotokea, amepata goli moja na ndio hilo limewabeba. Baada ya hapo Simba akachukua mchezo wote akawa anamiliki mpira yeye. Na ndio maana ukiangalia position 58 kwa kitu kama 40 na ngapi. Unaona, kwa hiyo Simba alikuwa amecontrol mchezo wote kipindi cha pili. Ilikuwa imebakia tu nafasi ya kufunga.
Imeonekana baada ya Simba kufungwa goli moja, mfumo wa Simba ni kama vile hizi fullback namba 2 na namba 3 Shomari Kapombe dhidi ya Shabalala zilikuwa hazipande. Imekuwa tofauti na mechi zingine ambazo zilizopita. Simba anakuwa hizi beki mbili zinakuwa zinapanda na zinashuka. Sijaelewa imekuwaje mpaka hizi beki mbili leo zilikuwa hazipande.
Kocha leo alivyoanza na mfumo wake hakuanza na mfumo wa wings za kupanda. Unaelewa eh? Alimchezesha Shabalala na Kapombe kwa ajili ya kuzuia na kulinda. Sawa eh? Ili kule mbele kule, sawa eh? Chama atupiwe mipira, yani apige mipira mirefu kwenda kwa Baleke, kwenda kwa nani huyo aliyokuwa kule mbele ili waweze kupeleka mashambulizi na kwenda kupata goli. Lakini timu leo ilikuwa inacheza kwa kufanyaje? Kwa kujilinda zaidi. Unaelewa eh? Baada ya kupata lile goli, kocha akaamua afungue hizi winga zake za pembeni zitembee zipeleke mashambulizi. Unaelewa eh? Na ndio maana unaona mipira mbele ikawa inafika. Unaona? Simba mfumo alioanza nao kocha sio mfumo ambao tunaocheza nao kwenye ligi, ni mfumo mgeni. Unaona eh? Kwa hiyo ndio kidogo ukaona kwamba hatujapata hata shuti moja lililopigwa limepaa. Mipira yote ilikuwa inaishia pale kwa sababu ni mfumo kwetu mgeni. Mfumo wa Simba mara nyingi tunacheza na winga zetu zote mbili, Kapombe na Shabalala. Ukiziruhusu hizi zipande ziende mbele, unaelewa? Na ukiona namba 6 wako pale, ukiwa na Saido, ukiwa na Chama, kwa kweli utaona mpira, na ndio maana kipindi cha pili akazifungua hizi zicheze pale mbele, akamweka Bocco aende akasimame pale, na ukaona mipira inaenda sasa mbele inafika na mpira unachezwa mzuri. Unaelewa, huu ndo mpira wa Simba kwa sababu kocha anaangalia falsafa yake anavyoitumia. Sometimes mazoezini inaweza ikalink, alafu siku ya mchezo ikawa inafeli. Kwa hiyo lazima uwe na plan nyingine ya kubadilisha faster, na ndio kilichotokea. Baada ya kufungwa akabadilisha faster information yake, na hiki ndio kilichotokea. Lakini yote kwa yote kwenye mchezo wa leo nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kumshukuru Aishi Manula, Ea Manula. Unaelewa eh? Ni golikipa mtulivu sana akiwa langoni kwenye milingoti mitatu, ni mtu ambaye anafikiria mbali zaidi, anajua anachokifanya. Pongezi kwake kwa kutuokoa leo, maana tulikuwa tunafungwa goli 2-0 kwa kutuokoa leo, unaelewa. Lakini yote kwa yote wachezaji wote wamecheza vizuri, unaelewa, kila mmoja akatimiza wajibu wake. Kufungwa goli moja sio kitu. Tulikuwa sisi watu wanashangaa kwamba kwa nini fulani afanye vizuri. Sisi tumeanza hii michezo kwa kufungwa goli 5-5. Ndani ya michezo mitatu tulifungwa goli 12. Unaelewa, michezo mitatu. Tulifungwa na Al Ahly goli 5, tukafungwa na FC Vita goli 5, tukafungwa na nani goli 2. Unaelewa? Goli 12 ndani ya mechi tatu. Unaelewa? Lakini msimu baada ya msimu uliofuata, unaelewa? Lakini msimu ule pia tulifuzu, tuliingia robo finali japo kufungwa vile. Lakini msimu uliofuata tuliwachakaza wakubwa wote, ikiwemo huyu FC Vita. Unaelewa? Na msimu huu mimi niwaambie tu nyinyi waandishi wa habari, kundi hili si ndo linaenda kutoa bingwa wa CAF.
Kundi hili linaenda kutoa bingwa wa CAF. Tuache hapo hapo. Mchezo unaofuata dhidi ya Raja Casablanca anakosekana Sadio Kanouté.
Mchezo unaofuata anakosekana Sadio Kanouté, lakini namuona kabisa Sawadogo ameshaingia kwenye mfumo. Unaelewa eh? Sawadogo ameshaingia kwenye mfumo, amesha linki. Ni jinsi gani mwalimu, kwa sababu mchezo bado uko mbali, ni jinsi gani mwalimu anavyoweza kutumia kikosi chake vizuri kuwatengeneza wachezaji wake mapema, sawa kwenda kukabiliana na hiyo mechi, kwa sababu Wydad Casablanca wametoka kumfunga Vipers zaidi ya goli 5, sawa wamemfunga goli 5 bila, unaelewa.
Kwa hiyo wanategemea kabisa kwamba kwenye mechi yetu ambayo watakuja kucheza hapa na sisi wapate pointi. Hapa kwa Mkapa hawawezi kupata pointi. Hakuna timu yoyote klabu bingwa tulizokuwa naye, Wydad Casablanca, Horoya, Vipers atakuja kwa Mkapa, Raja Casablanca watakuja hapa kuja kupata pointi.
Raja Casablanca.
Hawawezi kupata pointi kwa Mkapa. Hapa kwa Mkapa pointi 9 ni za kwetu na tunahitaji pointi 1 ya ugenini ili tufikishe pointi 10.
Shukrani bwana.
Asante sana.